Na timu nne ambazo zinashiriki CAF Champion lakini pia Confederation. Tuzungumzie hapo mpaka sasa mwenendo wake. Kwanza Tanzania tu kutoa timu nne, hii ina maana gani?
Ni ubora wa ligi, ni ubora wa timu. Na mimi siku zote huwa naziombea timu zinapopata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa, tuzisapoti kama Watanzania. Zinatangaza taifa. Wanapokuwa huko wanasema hawa ni Watanzania. Sisi tumekwenda Misri, tulipokuwa Misri walikuwa wanasema ni JKT from Tanzania. Kwa hiyo taifa letu linakuwa limetangazika, unaona, limekuwa limetangazika vizuri. Sasa kwa muktadha huo ni vizuri hata sisi wa Tanzania kuzisupport hizi timu. Kwa hiyo kuingiza tu timu nne katika hatua ya makundi ni ubora wa ligi, ni ubora wa timu na tunatangazika vizuri, ni heshima kubwa kwa taifa letu. Lakini katika mechi zake za karibuni hawajafanya vizuri sana. Niwapongeze na niwashukuru Yanga kwenye mechi yao ya awali wakiwa hapa nyumbani walipata ushindi wa goli 1. Lakini hawa wengine naona mechi zao wamepoteza. Simba kapoteza, kafungwa hapa nyumbani goli 1-0. Singida naye kapoteza, kafungwa goli 2-0. Azam naye kapoteza, kafungwa goli 2-0. Ni mechi tu za awali na hapa ni point. Kupoteza mchezo mmoja sio kwamba ndo umepotea. Bado unayo nafasi tena kubwa tu ya kusonga mbele. Yametokea na tumeshuhudia timu inafungwa hata mechi mbili, lakini baadaye inakuja inafanya vizuri na songa mbele. Kwa mimi niwatie moyo, wapambane. Wasiangalie haya yamepita, yasiwavunje moyo, yasiwaondoe kwenye reli. Watanzania tunaamini kwamba wanao ubora na wanaweza kusonga mbele. Kwa hiyo wajipange, wapambane kwenye mechi hizi zinazokuja, wafanye vizuri na hatimaye wafuzu kutoka hatua hii kwenda hatua ya juu zaidi.
Okay, sawa. Shukrani sana, kila la heri Masau Bwire.
Asante sana, shukrani.
Ni afisa habari na mawasiliano wa JKT Tanzania kama nilivyokwisha kuzungumza mwanzo. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Picha nzuri kabisa na kukumbusha tena ilikuwa inachukuliwa na Bwana Atanasi Kapina. Karibu.